Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Tetesi za kumrejesha Filipe Luis ndani ya Chelsea zimezidi kushika kasi baada ya klabu hiyo kumtimua Liam Rosenior kufuatia mfululizo wa matokeo yasiyoridhisha. Rosenior, ambaye alipewa jukumu la kuendeleza mradi wa vijana wa Chelsea, alikumbwa na presha kubwa baada ya timu hiyo kushindwa kuwa na udhibiti kwenye ligi na kushindwa kufika malengo ya juu yaliyowekwa na wamiliki wa klabu hiyo. Ripoti zinaeleza kuwa sababu kuu ya kufukuzwa kwake ilikuwa ni kushuka kwa kiwango cha ushindani dhidi ya timu kubwa, huku Chelsea ikionekana kupoteza utambulisho wake uwanjani licha ya kuwa na kikosi chenye vipaji vingi. Liam Rosenior alishindwa kupata muunganiko sahihi wa kikosi, jambo lililosababisha matokeo ya kusuasua na ukosoaji mkali kutoka kwa mashabiki na wachambuzi. Zaidi ya hilo, kulikuwa na taarifa za kutoelewana ndani ya uongozi wa klabu, hasa kuhusu sera ya usajili na matumizi ya wachezaji chipukizi. Vyanzo vya ndani vinaonyesha kuwa uongozi wa Blueco ulitaka mafanikio ya haraka zaidi, huku Rosenior akionekana kuhitaji muda mrefu ili kujenga timu. Tofauti hiyo ya maono ikiwa chanzo kikubwa cha mgongano. Katika muktadha huo, jina la Filipe Luis limeibuka na kutokana na mafanikio yake ya hivi karibuni akiwa Brazil, ambapo alitoa mataji makubwa ndani ya muda mfupi. Uzoefu wake kama mchezaji wa zamani wa Chelsea pia alitajwa kuwa faida, kwani anaelewa utamaduni wa klabu na presha inayokuja na kuinoa. Hata hivyo, ushindani wa kiti hicho ni mkali, huku makocha wengine kama Cesc Fabregas, Andoni Iraola na Marco Silva wanatajwa pia. Uamuzi wa mwisho wa Chelsea utategemea nani ataonekana kuendana zaidi na dira ya muda mrefu wa klabu, huku mashabiki wakisubiri kuona nani atakayechukua jukumu hilo zito la kuinoa Chelsea kwa sasa.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.